Watajilu zaka, na kuwahisha zaka. Zaka ina muda wake, zakatul mali na zakatul badani. Zakatul mali twafahamu ni aina mbili tu za zaka ndo zinatolewa muda huo huo baada ya kuzipata. Zaka aina mbili za mali ndiyo muda unapopata utaitoa zaka muda huo huo. Ni zaka ya madini. Ukichimba madini kwenye mgodi, ukishapata madini yako pale pale mgodini, ndiyo muda wa zaka huo. Zaka ya pili unalipa hapo hapo ni zaka ya nafaka. Amelima mtu shamba, amevuna, ile siku ya mavuno ndo siku ya zaka. Wa atu haqqahu yauma hasadihi, ile ile siku ya kuvuna ndo siku ya zaka. Zaka nyingine, bidhaa za biashara, tunaita urudhu tijara. Zaka nyingine ni pesa za kawaida tu, sio bidhaa za biashara, ni pesa tu mtu anazo, anafanya kazi kaajiriwa, au anafanya biashara kubwa anapata mafaida hizo za wanyama, mawashi, haya nini, nafaka. Zaka za mali ghalibu sharia yake zipitiwe na mwaka mmoja, hululu sana. Yani kama una bidhaa zako za biashara hutolei zaka mpaka upite mwaka mmoja. Waislamu mnanielewa? Sheria inaruhusu kuwahisha, ukaona niswabu imetimia. Niswabu ni kile kiwango unatakiwa kukitoa zaka. Alhamdulillah, umekwenda na niswabu unayo, mwezi wa kwanza, wa pili niswabu ipo, wa tatu niswabu unayo, mwezi wa nne, wa tano, wa sita, imefika miezi 10, unaruhusiwa na sharia kutoa ile zaka kabla mwaka haujafika. Hiyo ni ruhusa na ni uchamungu wa juu kabisa. Zakatul fitri ndio zakatul badani. Zakatul fitri muda wake ni kuzama jua la Ramadhani ya mwisho. Ile siku ya Ramadhani ya mwisho likishazama jua la Ramadhani ya mwisho ndio umefika muda wa zakatu alfitri, na muda unaendelea mpaka imamu akipanda kwenye mimbar kuswali swala ya Idi. Unaruhusiwa kuiwahisha hata siku 4 5 nyuma ukatoa zakatul fitri kabisa. Baadhi ya ulama wanasema hata mwanzo wa mwezi, hiyo imeruhusiwa.